Ndio.
Bora hekima, basi jipatie hekima, nam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Asante sana. Bora hekima. Kwa hiyo jipatie hekima. Haleluya. Biblia haiwezi kusema jipatie hekima kama hakuna namna ya kupata hekima. Bora hekima, jipatie hekima. Kwa hiyo mtu anaweza akajipatia hekima. Na kama tunaweza tukajipatia hekima, basi hekima utakayokuwa nayo inakutegemea kwamba umeamua kupata kwa kiwango gani. Ikimaanisha kwamba hekima inamtegemea mhitaji hekima. Haleluya. Kwamba wewe ndio unayehitaji ujipatie hekima. Na nitaongea na wewe sasa juu ya namna ya kujipatia hekima. Namna ya kujipatia hekima. Na nitakusemesha namna tano. Kulingana na muda nitakusemesha namna tano. Sio ndo pekee, lakini kulingana na muda wa darasa. Sasa nimekuambia somo hili ni pana, eh? La funguo za kukua kihuduma ni somo pana. Namna ya kukua au ya kujipatia hekima. Kitu chochote kinakuwa au kuongezeka kwa kadri unavyozidi kukipata. Huwezi kukua kifedha mpaka uendelee kupata fedha. Na huwezi kukua kihekima mpaka uendelee kupata hekima. Kwa hiyo ili ukue katika hekima lazima uwe na njia endelevu za kupata hekima. Na nitaongea na wewe juu ya njia endelevu za kupokea hekima. Anasema bora hekima, jipatie hekima. Kwa hiyo ninaweza nikajipatia na una uwezo wa kujipatia. Sasa namna ya kupata, namna ya kwanza, lazima uwe mnyenyekevu. Haleluya. Lazima uwe mnyenyekevu. Sio ya kwanza kwamba ndio ya kwanza kuliko zingine. Ni kwa mtiririko ninaofundisha tu. Ngoja nikwambie. Kwa kadri unavyokuwa na kiburi ndivyo unavyozidi kufilisika kihekima. Na kwa kadri unavyokuwa mnyenyekevu ndivyo Mungu anavyozidi kukupa hekima. Elewa kuna hekima ya Mungu na hekima ya dunia na hekima ya kishetani. Kwa wale ambao hatukuwa darasani, ngoja turudi nyuma kidogo. Mtanisamia wale tuliokuwa darasani, lakini sio hekima kwa mwalimu kuacha point misingi ya muhimu wakati anapofundisha, hasa kwa wanafunzi wengine wapya ambao hatukuwa nao darasani. Yakobo sura ya 3 tulisoma pale. Kwa wale ambao hatukuwa darasani, kwa ajili yenu nitarudi nyuma kidogo. Yakobo 3 mstari wa 13
Kitabu cha Yakobo sura ya 3
mpaka wa 17.
Kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 17.
Ndiyo.
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima.
Hekima inatambulishwa na nini? Na kazi. Sema kazi ndio inayohubiri hekima. Kwa hiyo mhubiri wa hekima Ni kazi zilizofanywa na hekima. Hekima haionekani. Hekima ni kitu kilichojificha ndani ya mtu. Lakini kile hekima inafanya ndicho kinachohubiri aina ya hekima iliyotumika. Na nimekwambia hekima ziko za namna nyingi. Hekima ya kuongea sio hekima ya kutenda. Amen. Hekima ya kuendesha biashara sio hekima ya kuendesha huduma. Na hekima ya huduma sio hekima ya ndoa. Kuna hekima za namna nyingi. Ukiapply hekima fulani mahala ambapo haihitajiki, inagoma. Ni kama kuwasha TV kwa remote ambayo sio ya hiyo TV, haiwaki. Zote ni remote ukiziangalia, lakini hazifanani. Na zote ukiangalia hivi ni hekima, lakini hazifanani. Zinatofautiana kulingana na matumizi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hekima ni ya Mungu, lakini ziko za namna nyingi kulingana na kitabu cha Waefeso 3:10 tulichosoma na 11. Kwa hiyo hekima ziko za namna nyingi na zote ni Mungu anaziachilia. Mstari wa 14, my friend.
Mstari wa 14. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi miongoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Mstari wa 15. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu, shetani.
Salimia mwenzako mwambie, ukiona unaona wivu, umemisi hekima ya Mungu. Hakuna mwenye hekima ya Mungu mwenye wivu juu ya mwingine huwa anamtukuza Mungu kwa kiwango mwingine ameenda. Ukiona huwezi shangilia kiwango cha mtu, unapata shida kwa ajili ya kiwango chake. Umepungukiwa na hekima ya mbinguni. Hata kama unayo ya duniani, tena na ya kishetani. Mwanangu mmoja alinichukua. Ananiambia, baba, naomba usipate shida juu ya kitu nitakachokwenda kukuonyesha. Maana nasema, baba, nimekuwa na hiki kitu kabla yako. Nilitamani wewe ndio utangulie. Unajua kuna watoto wenye wivu na wazazi. Anapata shida ya kuwa na kitu cha thamani zaidi ya mzazi. Akaniambia, baba, nakupeleka ukaweke wakfu kitu, lakini ni cha thamani kuliko kile cha kwako. Napata shida sana kukupeleka. Namwambia, mwanangu, ungejua ninavyoshangilia wanangu mnapoinuka. Haijalishi mimi niko chini. Yaani ukweli nakwambia kutoka moyoni, na Mungu achunguzaye mioyo ananijua. Maisha yako ukipiga hatua ninafurahi sana. Hata kama utanipita nafurahi sana. Yaani haijalishi mimi naendesha gari ya milioni 50, wewe ukiwa na gari ya milioni 200 utamtukuza Mungu. Haijalishi nalala kwenye slope, wewe ukiwa na gorofa kabla yangu utamtukuza Yesu. Unajua furaha ya mzazi ni maendeleo ya watoto. Huwezi kuwa na watoto walioendelea kwa kasirika. Ni baba, ni mzazi mgonjwa. Kwa hiyo ukibarikiwa usifiche baraka zako. Njoo tumshukuru Mungu pamoja. Kuna vijana wangu wanajenga na ninamshukuru Mungu maana wananishirikisha, wananiambia baba tunajenga. Jana wangu mmoja akanipeleka mpaka site kwake. Nikaenda nikaibariki. Jenga nyumba yake nzuri ya heshima ya adabu. Bwana asifiwe. Mimi nililelewa kwenye mazingira magumu kidogo. Nilitoa kitabu changu cha kwanza, vitabu 3000 nimetoa. Alafu naambiwa vyote nikavizike. Unampelekea baba, unafikiri baba atafurahi. Anakuambia kazike hivyo vitabu. Hilo neno lilikuwa kama mkuki kwenye moyo wangu, maana nilifikiri baba atashangilia mtoto kufikia kwenye ufahamu wa kuandika kitabu.
Sio nyewe mnaandika vitabu naambia baba naomba nisaidie kuzindua, nazindua hapo mbele ya watu. Bwana asifiwe. Usiwe na wivu na mtu juu ya kitu chochote Mungu ameshakiweka mikononi mwake. Shangilia maendeleo ya mwingine. Shangilia, furahia. Wewe nikwambie ukweli, ukiona wivu na ukashambulia cha mwingine, unajikwamisha mwenyewe. Ukiona huduma ya mwingine inaenda, ishangilie. Ukiona Mungu anamtumia kuliko wewe, shangilia kile kiwango alichonacho. Ni ufalme unajengwa. Yaani mimi nikikuona umefufua na mimi sijafufua, nasema Mungu asante kwa kuleta ile giant ile. Inawezekana sijaitwa kwa huduma ya kufufua. Inawezekana sijaitwa kwa huduma kama ya kwako. Bwana asifiwe. Hakuna baba ambaye amemaliza la saba tu, halafu mtoto akienda chuo kikuu anaanza kunungunika kwamba mtoto kwa nini ameenda chuo kikuu na mimi nimeishia la saba. Ni fahari mtoto kwenda chuo kikuu. Ni fahari mtoto kupata degree ya kwanza, ya pili, hata PhD. Ni fahari ya mzazi. Ndio maana saa nyingine anajifunga, anajinyima ili mtoto aende mbele zaidi kuliko yeye. Yaani wewe ukiwa mkuu kuliko mimi, namtukuza Mungu ambaye amenipa mtu mkuu. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie hekima ya kimungu haina wivu. Muulize jirani yako, mwambie huna wivu wewe? Mwambie umekosa hekima ya kimbingu. Na moja ya shida ya watumishi kushambuliana ni roho ya wivu. Watumishi wengi wanashambuliana kwa ajili ya wivu. Ninaomba tembelea hekima ya Mungu. Mtukuze Mungu kila hatua ya mwenzako, mtukuze Mungu kwa ajili ya hiyo hatua. Halafu ili uende, sio mbaya ukaa karibu naye. Biblia inasema enenda na wenye hekima. Tutajifunza hapa. Na utakuwa na hekima. Kama ameenda, kaa jirani naye ili ujue ameendaje. Usijitenge naye kwa sababu ameenda. Akuambukize kilichomfanya akaenda. Sinaongea na mtu mmoja. Haleluya. Hebu endelea hapo kidogo my friend.
Mstari wa 16. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina wala unafiki.
Ndio. Wow. Naona hekima hiyo ilivyo nzuri. Hiyo ndio inaitwa hekima ya watakatifu. Unajua kuna hekima ya watakatifu imeandikwa kwenye kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza. Hekima ya watakatifu ni safi, haina unafiki, ni ya amani, ni ya upole, haina ubabe. Ndio maana ukipungukiwa na hekima umepungukiwa na kitu kikubwa kuliko upako. Bwana asifiwe. Anasema sura ya pili, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 7.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6.
Ndio.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika.
Ndio. Ndio.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Ndio. Haleluya. Hiyo hekima ndio imebeba nini? Utukufu.
Huwezi kutukuzwa zaidi ya hekima unayotembelea. Ndio maana Suleiman alipoomba tu hekima, Bwana akamwambia hakunaga mwenye hekima asiye na utukufu. Umeomba hekima, hekima ni nguvu ya kufanikiwa. Kwa hiyo na utajiri nimekupa. Na hekima nitakayokupa ni kubwa ambayo hakuna mwingine atakayekuwa na vitu kama wewe. Bwana asifiwe. Maisha ya mwenye hekima ni maisha ambayo Mungu anayaboresha kupitia hekima yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Kitu Mungu anachokupa kama zawadi ili kuboresha maisha yako ni hekima. Nimekwambia hekima inasimamia kitu kinachoitwa ubora. Na huwezi kuwa na hekima alafu hekima isikuboreshe. Kuna hekima inenayo katika watakatifu, ni hekima iliyofichwa ambayo Mungu anaifunua kwa wale wanaompendeza. Na moja ya kitu kinachofanya hekima ya Mungu ifunuliwe kwetu ni kiwango cha unyenyekevu. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie uwe mnyenyekevu. Haijalishi Mungu atakufikisha wapi, uwe mnyenyekevu. Kwa kadri unavyokuwa mnyenyekevu, una apply hekima ya Mungu kufanya kazi ndani yako. Kitabu cha Mithali 11, namna ya kupata hekima ile iliyofichwa ambayo imefichwa machoni pa wengine, lakini kuna watu baadhi Mungu anawaamini, anawapa hiyo hekima. Hekima ya watakatifu, sio hekima ya dunia hii. Ni Mungu anatoa sehemu ya hekima alafu anakupa. Yaani ni Mungu anatoa sehemu ya hekima yake ila anayotumia kusimamia dunia na mbingu, anashare na wewe. Alafu utakuwa mtu wa kawaida. Yaani Mungu atoe sehemu ya hekima. Ndio maana kuna roho ya hekima ambayo inachukua hekima ya Mungu ina plant ndani yetu ili tuwe kama yeye katika yale anayotaka tutende na yeye. Si nimeongea na mwana wa Mungu mmoja. Methali 11 mstari wa 2.
Mithali 11 mstari wa 2.
Ndio.
Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Rudia tena my friend.
Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu.
Ndio. Ukishakuwa na kiburi, Mungu ataruhusu mambo ya kukuaibisha. Elewa sababu ya mambo ya kukuaibisha ni ili kukunyenyekesha. Jinyenyekeshe kabla hujanyenyekeshwa. Kwa sababu Mungu akitaka kukunyenyekesha anaweza akaruhusu mambo yasiyo mazuri yakupate. Ndio maana Biblia inasema huwapa neema, lakini Mungu anawapinga wenye kiburi. Na Mungu akikupinga anaruhusu mambo fulani yatakayovunja vunja moyo wako mpaka ufike mahali aupate kwenye unyenyekevu anaotafuta. Kabla hujavunjwa vunjwa, jivunje vunje mwenyewe. Saidia kumwambia jirani yako, kabla hujavunjwa na Mungu, jivunje vunje mwenyewe. Soma tena my friend.
Kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 2.
Ndio.
Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Ndio. Hekima ukaa. Kuna kupokea hekima na kuna kukaa kwa hekima. Hekima mahali penye kiburi huwa inahama, haikai. Hata uombewe hekima inaweza ikaja ikatua, lakini sio kukaa.
Ukitaka kudumu katika hekima ya Mungu, dumu katika unyenyekevu wa Mungu. Hekima hukaa na wanyenyekevu. Haijalishi Mungu atakuweka kwenye level gani za huduma, level gani za kiuchumi, endelea kukaa kwenye unyenyekevu. Ukipoteza unyenyekevu, unapoteza hekima. Bwana asifiwe. Mungu ameweka unyenyekevu kama kipimo cha mtu kutembea na yeye. Naomba tufungue kitabu cha Mika. Mungu asifiwe watumishi. Unajua mpaka sasa hatujui kule mbele tunaenda kuwa nani. Mpaka sasa hatujui tunaenda kuvikwa upako wa aina gani utakaofanya nini na sisi. Mpaka sasa hatujui kwamba Mungu anaenda kutubariki kuwa matajiri kwa kiasi gani. Tuanze kujidiscipline wenyewe sahihi. Jiwekee adabu ya unyenyekevu. Jipige marufuku kwamba sintakuwa na kiburi. Kama kuna kitu huwa natubu kila siku, kila nikienda kwa Mungu natubia kiburi na majivuno, natubu. Na ni huwa natubu kwa sababu kuna siku Mungu aliniambia hivi, mwenye kiburi huwa hajitambui, ila watu ndio hutambua kiburi cha mtu. Na ndio maana ukiona kiburi kwangu niambie haraka, itanisaidia sana. Kiburi huwa kinamfanya mtu awe kipofu, kwa hiyo hawezi kujitambua. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Mungu aliniambia mwenye kiburi anaweza asijitambue, kila saa huwa natubia kiburi. Yaani kama kuna mnyama anashindana naye ni kiburi. Kwa sababu nisiposhindana naye, Mungu akiamua kumtokezea, itabidi vitu vya kuniaibisha vitokee ili vininyenyekeshe. Sasa ukitokewa na vitu vya aibu mpaka uje utakasike aibu. Bwana asifiwe. Unajua nguo inaweza ikapata doa na ukafua doa likatoka, lakini aliyekuonaga na hilo doa huwa aliondoki kichwani. Bwana asifiwe. Ni kweli nimeshatakata, lakini kwa watu huwa linabaki. Ndio maana Daudi alipata doa na mke wa Uria mpaka kwenye Agano Jipya anaambiwa na Suleiman aliyemzaa na mke, hajawahi kuwa mke wake. Angekuwa Uria amekufa kifo cha kawaida, alafu huyu mama akawa mjane, akaolewa na Daudi, asingetajwa Uria kwake, lakini kwa sababu alinyang'anya, hajawahi kuwa mke wake. Kwa hiyo ni doa ambalo limekaa kwa Daudi kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Lakini kweli Mungu alishamsamehe na Daudi iko mbinguni. Unaweza ukasamehewa, lakini doa likisha ingia huwa alifutiki haraka kwenye akili za watu. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akusaidie.
Mungu akusaidie.
Uwe mnyenyekevu.
Uwe mnyenyekevu.
Kwani ukiwa mnyenyekevu unapungua wapi? Unyenyekevu haupungui. Ngoja nikwambie, hata mwenye kiburi hapendi mwenye kiburi. Ni kama mwizi, hapendi mwizi. Mwizi akimshika mwizi anamuua.
Asifiwe. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie ninakuomba sana uwe mnyenyekevu. Sana. Inawezekana Mungu ataenda kukupa vipawa vya ajabu. Unaweza tu kukutana na mtu hivi ukamsoma kama kitabu. Lakini naomba upendo utawale, maana upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Paulo anasema nijapojua siri zote za Mungu, kama sina upendo mimi sio kitu. Biblia inasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Maanake lazima karama za rohoni zitawaliwe na upendo. Zikioperate katika upendo, kiburi huwa hakiji. Jamani, kuna mtumishi wa Mungu mmoja mpaka ameondoka duniani anafanya kazi zile alizokuwa anazifanya wakati anaanza huduma. TB Joshua. Yaani alipoanza huduma alikuwa anaokota takataka. Akikutana na takataka hapo anaokota. Kuna mtu akikutana na takataka, wewe njoo. Yaani aliona takataka ni mwingine, anayekuja kuokota ni mwingine. Kwani ukiokota unapungua wapi? Wewe nikwambie siri ya kutokuwa na kiburi, jishughulishe na mambo ya manyonge. Mambo ya manyonge yanakuzuia kuwa na kiburi. Na saa nyingine tuna washirika wasiotaka tufanye vitu. Kwa hiyo ukitaka kufanya sasa, pastor, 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 ninaomba. Saa nyingine watu waache tufanye ili tujinyenyekeshe. Saa nyingine ukikutana na wamama wana deki, chukua deki. Sasa pastor una deki. Pastor, pastor. Mami, hii na yenyewe ni huduma kama ile ya madhabahuni. Kumbe unatafuta kujinyenyekesha. Kuna kitu unashughulika nacho, kuna jamaa unamgonga kichwa, kuna nyoka hutaki atokee. Yaani vita ya kujinyenyekesha ni ya kwako wewe. Lazima utafute chochote kitakachokufanya utembee kwenye unyenyekevu ili kutunza hekima ya Mungu. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Kati ya mahali Mungu anaangalia mojawapo ili kumtukuza na kumuinua mtu ni unyenyekevu. Na kuna neema maalum ya wanyenyekevu. Yaani hiyo haiji kwa maombi, haiji kwa kitu kingine. Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Na kwenye Yakobo anasema tumepewa neema izidio. Kwa hiyo tunazidiana kineema pale tunapozidiana unyenyekevu. Nimeongea na mtu mmoja. Okay, Mika. Some Mika sura ya 6 mstari wa 8. Ngoja nisome sasa rafiki yangu, maana umenyang'anywa maiki. E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Angalia hitaji lake sasa. Mungu anapokupa mema, maana yake kuna kitu pia na yeye anahitaji kwako. Ni kama anasema hivi, tupeane, mimi nakupa mema, alafu kuna kitu nataka. E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki, kupenda rehema, na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Hayo ni mahitaji ya Mungu kwetu. Bwana asifiwe. Yako matatu ameyaorodhesha hapo. Anasema Mungu amekuonyesha mema. Kwa hiyo ukiona Mungu anakupa mema, mema yanatakiwa yakunyenyekeshe, sio yakupe kiburi. Ni hitaji la Mungu kwamba ninakupa mema kwa sababu nataka nikuone ukiwa mnyenyekevu. Shida ya mwanadamu ni kwamba kwa kadri anavyopata mema ndivyo anavyopata kiburi. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Saidie kumsalimia jirani yako. Mwambie kwa kadri Mungu anavyokupa mema, mwambie zidi sana katika unyenyekevu. Msalimie tena, mwambie kwa kadri Mungu anavyokupa mema, zidi sana katika unyenyekevu. Mema yasikupe kiburi. Yanaweza yakawa ni mema ya elimu, yanaweza yakawa ni mema ya mali, yanaweza yakawa ni mema ya upako. Sijui ni mema gani Mungu anaenda kukupa. Tunza unyenyekevu. Unataka Mungu akuinue? Tunza unyenyekevu. Hebu tusome tena hapo. Tunatafuta namna ya kudumu kwenye hekima ya Mungu. Mungu hawekezi mahali penye kiburi. Penye kiburi Mungu anaondoa hata vile alivyoweka. Yaani Mungu akikupa vitu vya thamani akiona kiburi, anaenda anakuja anachukua ili ushuke. Kwa sababu vitu vya thamani vinakupa kuinuka, vikiondolewa unashuka. Ndio maana Biblia inasema kijapo kiburi, yanakuja mambo ya nini? Ya aibu. Kwa hiyo ni kama Mungu anaondoa uthamani wako machoni pa watu. Ukitaka Mungu aendelee kukuboresha, jiboreshe katika unyenyekevu. Bwana asifiwe. Ni kawaida ya mwanadamu anapotukuzwa kujitukuza. Ukitukuzwa, endelea kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Mungu akikuinua, acha kukanyaga wengine. Acha kuona wengine ni kama hawamtafuti Mungu ndio maana hawajawa kama wewe. Kila mtu ananyanyuliwa na neema tu aliyoitwa nayo. Tumetofautiana kineema, hivyo pia tutatofautiana kiviwango. Heshimu mpaka yule wa chini kabisa. Mnyenyekevu ana uwezo wa kushuka mpaka akahusiana na mtu wa chini kabisa. Lakini mwenye kiburi huwa anakaa na wenye wa level zake. Alafu anasema najua saa hii wewe sio wa level yangu tena. Yaani juzi tulikuwa tunatembea pamoja, saa hii mimi sio wa level yako tena. Kwa sababu Mungu amekuongeza kidogo. Bwana asifiwe sana. Kiburi kinamfanya mtu kuwa kipofu. Bwana asifiwe. Soma tena my friend.
Kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa 8.
Ndio.
E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Na kwenda kwa unyenyekevu na nani? Na Mungu wako. Ikimaanisha huwezi tembea na Mungu bila unyenyekevu. Ni ngumu kutunza uwepo wa Mungu. Mungu huishi na wanyenyekevu, hutembea na wanyenyekevu, hufanya kazi na wanyenyekevu. Kilichomuondoa Lucifer mbinguni ni kiburi. Na mpaka leo mtaji wake kushusha watu wakuu ni kiburi. Kiburi hakiji mpaka ukuu umewasili. Unaweza ukawa ni ukuu wa mali, ni ukuu wa cheo, ni ukuu wa upako, ni ukuu wa ufahamu Mungu aliyokukirimia. Ninaomba kiburi kisikunase. Kataa kuingia kwenye huo mtego. Kwa kadri Mungu anavyokutukuza, tunza unyenyekevu wako mbele za Bwana. Hitaji la Mungu uende na yeye kwa unyenyekevu, atakufikisha mbali sana. Kwa kadri unavyokuwa mnyenyekevu, ndivyo Mungu anavyowekeza vitu vyake. Huwapa neema wanyenyekevu. Naelewa neema ya Mungu ni kila kitu. Nimesemaje?
Yesu aliposhuka kutoka mbinguni, alishuka na vitu vingapi? Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo. Fikiria, Mungu anatoka mbinguni, zawadi kubwa sana anayeshuka nayo ni zawadi mbili. Kimaanisha ni zawadi kuu sana. Kwamba Mungu anachoweza kuwabebea wanadamu kama zawadi ya pekee ni neema. Ndio maana Paulo anasema niko hivi nilivyo kwa neema ya Mungu. Hakusema kwa elimu nilionayo, kwa neema ya Mungu. Neema ndio inayokuinua na kukuweka tofauti na wengine. Ngoja nikwambie, kuna mfalme mmoja, ngoja tusome. Ngoja tusome. Msalimie jirani yako. Mwambie neema itakutundika mahali ambapo wanadamu watakushangaa. Mwambie usipoteze unyenyekevu wewe. Inawezekana baada ya muda ndege ikawa kama ice kwako. Unaenda mataifa, huduma yako ni hot cake duniani. Hivi ukirudi bado utakaa na sisi? Yule wa chini kabisa akikupigia simu bado utaupokea au utaiangalia hivi kama umjui? Kuna watu wengine Mungu akishawainua wanapata shida mpaka kutambulisha wazazi wao wa kuwazaa. Kama baba akufanani, mtengeneze mpaka akufananie. Si ni viuno vyake vimekutoa? Hata kuna wengine wakifika viwango fulani hawataki hata kutembea na wake zao. Mke wangu ndio briefcase yangu ya kwanza. Ili ndio briefcase yangu ya kwanza, alafu ili nyingine inafuata. Ukiacha mlinzi unaendaje mwenyewe? Mungu amefanya jambo jipya duniani. Mwanamke ni mlinzi. Ndio maana huwezi nikuta mahali bila mke wangu. Huwezi. Na siku moja Mungu aliniokoa pakubwa sana kupitia mke wangu. Nilialikwa mahali Dodoma. Alafu watu fulani wakawa wamenichafua pale Dodoma. Wakasema huyo kijana anayekuja wala ana akai na mke wake, nani na mke wake. Wakasema unajua ninaingia mimi hivi nakutana na polisi wako getini. Wako pale. Wanasubiri nahubiri nini? Maana wamejazwa mambo. Ili kuingia tu na mke wangu, uongo wa kwanza ukafutika. Unajua nilipoanza kufundisha siku ya pili, siku ya tatu, mapolisi wawili waliokuwa pale wakaondoka. Na nafika siku ya mwisho, kiongozi mmoja mkubwa hapo akasema huyo kijana angetaka kuja kuniona. Kiongozi mkubwa wa serikali kubwa, nilikutajia unamfahamu, ashakuwa waziri mkuu. Akaniambia huyo kijana anaweza kuja kunisalimia. Kumbe nimepelelezwa mpaka na usalama wa taifa. Maana nilitoka kwa Masaka, nilitoka Singida ndo nikaenda Dodoma. Wanajua kwamba nimetoka Singida. Maana yake wamenichunguza kuanzia Singida. Yule aliyenipokea kumbe na yeye ni mtu wa huko. Yeye ndo akaniambia, bwana hongera, umepona. Anasema tulikuwa tumejazwa mambo mabaya kwa ajili yako. Tulikuwa tumekuwekea mtego hapa. Kwa hiyo ningemwacha tu mke wangu nyuma, ningesema cha kwanza hicho. Bwana asifiwe.
Kuna ulinzi mkubwa sana ukitembea na mkeo. Hata kuna mambo mengine ya kusingiziwa hayakupati. Hebu msalimie huyo shujaa mwenzako, mwambie shujaa. Mwambie tembea katika unyenyekevu. Hata kama Mungu atakupa nafasi ya aina gani, usipoteze unyenyekevu. Haleluya. Kwa kadri unavyozidi kuwa mnyenyekevu, unaipa mbingu deni kukupeleka mahali pazuri zaidi. Ukichelewa kuwa mnyenyekevu, mbingu inakustopisha kwenye kiwango fulani kukujengea discipline ya unyenyekevu. Mimi nikwambie, Mungu hapati shida kukuinua hata ndani ya sekunde moja. Ukiona unachelewa kuinuliwa, ni mambo mawili. Mungu anasubiri ufahamu wako ukue vya kutosha kwenda kwenye kitu anachokupeleka, lakini pia anasubiri tabia yako ambayo anaona itamkwaza. Sema, Bwana anataka nini kwangu? Ila nitembee na yeye kwa unyenyekevu. Kwa hiyo unyenyekevu ni hitaji la Mungu kwa watu wake, ni hitaji la Mungu. Mungu anaga mahitaji. Si unajua Mungu anajitosheleza. Turudi tena pale. Sema Mungu anaga mahitaji. Au Mungu ana mahitaji? Mungu ana mahitaji. Hata ukisikia Mungu anakuambia mwanangu nitolee kitu, sio kwa sababu ana uhitaji. Dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Mbingu ni mali yake na dunia ni mali yake. Na wewe unayetoa ni mali yake. Ni mali inapeleka mali. Lakini angalia mahitaji haya matatu. Soma tena my friend.
Kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa 8.
Ndio.
E mwanadamu, yeye amekuonesha yaliyo mema.
Ndio.
Na Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki na kupenda rehema.
Ndio.
Na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Anataka, manake ni mahitaji ya Mungu kwa mtu aliyemtendea mema. Bwana asifiwe. Mungu akisha kutendea mema, na yeye anasubiri mema kutoka kwako. Na moja ya mema unayoweza kumfanyia Mungu ni kuwa mwenye haki. Tunza utakatifu. Tunza njia zako na Bwana. Ishi maisha ya haki. Alafu penda rehema. Rehema ndani yake imebeba na huruma ya Mungu. Unajua kuna watu hawana huruma. Ngoja nikwambie ukweli. Mtumishi wa Mungu yoyote anatakiwa abebe moyo wa Mungu duniani. Usikae duniani na una msaada wowote wa mtu fulani kumfanya amfurahie Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema Yesu akawaona makutano akawahurumia. Akawaambia mitume, kabla hawajaenda wakalisheni tuwape chakula. Usikae duniani na hakuna mtu yote anayemshukuru Mungu kwa msaada kutoka kwako, wa kibinadamu, sio wa kiroho. Tuna watu wanaosaidia watu kiroho, wasiowasaidia watu kibinadamu. Hao tunaowasaidia kiroho wako pia katika mwili. Ukiona mahitaji yao ya mwili, wasaidie. Naomba usiwe mchungaji tu, uwe baba. Mchungaji huangalia roho za watu, baba huangalia roho za watu na miili ya watu. Maisha ya kimwili pia. Si ni mitume? Mitume Biblia inasema wale washirika wote waliokuwa chini yao waliwaambia watu, walifundisha watu namna ya kutoa. Watu wakawa wanaleta vitu. Wale walio wahitaji wanagawiwa. Biblia inasema hapakuwa na uhitaji kwenye kanisa la kwanza. Kwa sababu mtu alikuwa akiokoka ni kama amejihatarisha. Bwana asifiwe. Okay, kwa hiyo namna ya kwanza ya kupata hekima ya Mungu ni kuwa mnyenyekevu. Tuko kwenye ile neno jipatie hekima.
Bora hekima, jipatie nini? Hekima. Na namna ya kwanza ya kujipatia hekima ni kuwa mnyenyekevu. Namna ya pili, jifunze kwa kusoma au kwa kufundishwa. Jiendeleze kwa kusoma vitabu au kwa kusikiliza wengine. Bwana asifiwe. Kila mtu anahitaji kupokea kutoka kwa mwingine ili kuboresha alichonacho. Hakuna aliyepewa kila kitu. Lazima tushare na akili za wengine waliopewa vingine ambavyo sisi hatuna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu kicho cha Mithali. Mithali sura ya 8 mstari wa 33.
Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 33. Sikieni mafundisho mpate hekima.
Asante sana. Sikieni mafundisho mpate nini? Hekima. Kwa hiyo kuna hekima haitoki kwenye unyenyekevu, sasa inatoka kwenye mafundisho. Mtu mmoja alisema usipojifunza utabaki kuwa funza. Bwana asifiwe. Kuna hekima Mungu anayokupa kwa spidi ya kujifunza kwako. Kujifunza ni kuiboresha akili. Mungu asifiwe. Sasa tunajifunza kwa kusikiliza wengine au kwa kusoma. Unaposoma unashare hekima ya wenye hekima. Ukisoma Biblia ni kama unashare hekima ya Mungu kwenye kichwa chako. Kuna mtu mmoja naongea naye. Moja ya mahali hekima ya Mungu inapatikana ni kwenye neno lake. Ngoja tusome hapa. Salimia jirani yako, mwambie ukitaka kuwa mwenye hekima uwe na bidii ya kujifunza. Kitabu cha Timotheo. Haleluya. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 mpaka ule wa 17.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14.
Ndio.
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa.
Ndio.
Kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
Ndio.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha.
Yaweza kukuhekimisha. Umejua maandiko matakatifu. Hayo maandiko matakatifu yaweza kufanya nini? Kukuhekimisha, maana yake kukupa hekima. Maandiko matakatifu yamebeba hekima takatifu ambayo ni hekima ya Mungu mwenyewe. Paulo ni baba mzuri, anamuhusia mtoto wake namna ya kuendeleza hekima ya kazi. Bwana asifiwe. Tulipoanza hili darasa nimekwambia huduma nyingi zinaendeshwa na watoto. Huduma nyingi zinaendeshwa na babies. Kwa sababu akili haijapevuka vya kutosha, haijalishwa vya kutosha. Hivi sinaongea na mtu mmoja.
Rudia tena my friend hapa. Mstari wa 14 alafu ndio uendelee sasa mpaka wa 17.
Wa 14 Timotheo wa pili 3. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani uliojifunza kwao.
Yes.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Ndio.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Kuna vitu vingi sana hapo vinavyopatikana kwenye kujifunza. Bwana asifiwe. Mojawapo ni hekima. Mojawapo ni namna ya kuongoza wengine. Mojawapo ni kupelekwa kwenye maisha makamilifu. Ngoja nikwambie, ukamilifu wa mtu ni vile ufahamu wake unasoma. Uasi huanza na mawazo na utakatifu huanza na mawazo. Bwana asifiwe. Kwa kadri unavyojifunza neno, neno linauisha akili yako na kuifanya upya akili yako. Kitabu cha Warumi, msalimie jirani yako, mwambie kubali kujifunza ili kukua katika hekima ya Mungu. Paulo anamwambia Timotheo juu ya elimu aliyoipata na akasema juu ya yashike mafundisho, maana unajua wewe ni watu wagani waliokufundisha, kwa sababu yale mafundisho waliokufundisha ya maandiko matakatifu yatakuhekimisha. Bwana asifiwe. Ni kama anamseti mtoto kwa ajili ya huduma iliyoko mbele yake. Kumbuka Timotheo ni kama ndiye alikabidhiwa kijiti cha huduma ya Paulo. Paulo aliwekeza sana kwa Timotheo kwa sababu alikuwa anajua ndiye atakayekaa kwenye kiti cha utumishi kuendesha kazi aliyokuwa anaiacha. Ndio maana kwenye sura ile ya 4 sasa anamwambia sasa, Timotheo, nimekuhusia mengi, lakini nataka nikupe sasa siri. Kwa nini nimekuhusia haya? Wakati wa kumiminwa kwangu umewadia. Mwendo nimemaliza, vita nimevipiga na imani nimeilinda. Haya yote niliyokuwa nakuhusia ni kwa sababu wakati wa kukuacha mwanangu na kazi hii umekaribia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Kwa kadri unavyojifunza ndivyo unavyojihekimisha. Hekima hukaa kwenye akili iliyoboreshwa na elimu. Jiboreshe ili uwe bora zaidi. Tamani kuwa mtumishi bora miongoni mwa watumishi bora. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie jiboreshe ili uwe bora miongoni mwa watumishi bora. Naomba usiwe bora mtumishi, uwe mtumishi aliye bora. Na moja ya ubora tumejifunza, tumesoma kwenye Methali, moja ya ubora ni hekima. Kazi mojawapo ya hekima ni kusimamia ubora. Sulemani alipewa hekima, alifanya vitu kwa ubora ambao ilibidi wafalme watoke mataifa mengine waje waviangalie. Ngoja nikwambie, ukifanya vitu kwa ubora wa hekima, Mungu anageuza kuwa shamba darasa. Ngoja nikwambie, ukiona watu hawajawahi kuuliza kwako, umefanyaje hii kazi, umefanyaje hii biashara, bado hujawahi fanya kitu kwa ubora.
Msalimie jirani yako, mwambie uwe bora mpaka Mungu akufanye shamba darasa. Si kuna watu ambao unatamani ujifunze kwao. Mimi nina watu wengine huwa nawafuata tu, naenda ofisini nasema nimekuja tu nikusalimie, sihitaji maombi yako. Kuna wakati huwa naenda kwa baba yangu Mwakasege, namwambia baba, nimekuja tu nikusalimie. Namuuliza maswali kidogo, aniambie kwa nini amekaa juu muda mrefu wakati watoto wanainuka wa kiroho walioanza nyuma yake kabisa, baada ya siku chache wameporomoka. Kamuuliza swali, nikamwambia baba, niambie, wako wengi wameanza nyuma yako na saa hii wamefutika, kwa nini bado wewe upo? Alinieleza vitu vingi, tuliongea karibia masaa mawili, akinieleza tu nini niepuke, nini nifanye. Akaniambia vitu vinavyokula watumishi. Haya, mojawapo, ukitaka kukaa na Mungu vizuri, usipokee kila zawadi. Na akanifundisha namna ambavyo zawadi zinaweza zikawa mtego kuporomosha cha Mungu ulichobeba. Sasa unajua wewe ukiona kila zawadi unaona ni muujiza umekuja. Bwana asifiwe. Mara akaniambia namna ambavyo kuna kipindi ilitokea mlango wa fedha, mtu anataka kufadhili utumishi wake. Akamwambia ninaomba kwanza nikamuulize rafiki yangu. Sasa ni mtu wa nje. Anamwambia nikamuulize rafiki yangu, yeye anafikiri ni rafiki huku duniani. Kumbe ni kama anaenda kumuuliza Bwana. Alipomuuliza Bwana, Bwana akamwambia achana na hiyo hela. Ungesema ni mlango. Ngoja nikwambie, ukila vya Amani, ukila vya Naamani umeisha. Wako watu wamekula vya Naamani. Kilichoua huduma ya Elisha, na Elisha akashindwa kurithi upako wa Elisha, nani Gehazi akashindwa kurithi upako wa Elisha, ni zawadi. Kuna huduma zimefia kwenye zawadi. Na ngoja nikwambie, mawakala wa Freemason, moja ya kitu wanachofanya ni kuteka watumishi kupitia zawadi. Zinaweza zikawa za vitu, zinaweza zikawa za fedha, anaweza hata akakupa hata gari. Kuna siku nililetewa suti. Alafu Mungu akaniambia usivae hiyo suti na usimpe mtu, kachome. Ilikuwa nzuri. Yaani unauchoma na huku moyo unauma. Lakini ndio usalama. Bwana asifiwe. Unaona hivi viatu nilivyovaa? Siku nilipoletewa, Mungu akaniambia viombee. Sasa shida haikuwa kwa yule aliyeleta. Shida ni kule kuliko nunuliwa. Unaweza ukaletewa kitu na mtu mwenye moyo safi, lakini na yeye amechukua bila kujua kimebeba nini. Kwa hiyo Mungu akaniambia usivae hivyo viatu, viombee. Nikaviombea, nikaviombea. Siku moja ninamuombea mtu hapo Imani hapo. Unajua pepo likalipuka. Akasema una bahati wewe uliombea vile viatu. Tulikuwa tukukamate. Huyo mtu hajui kabisa kwamba nimeletewa kiatu. Lakini pepo linajua nimeletewa kiatu. Ni hiki nilichovaa hiki. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako mwambie ukitaka kwenda mbali jiepushe na zawadi. Zawadi zikija, acha roho wa Mungu Aweke kipimo. Bwana asifiwe. Siku moja ilikuja hela, Mungu akaniambia hiyo hela ipitishe hivi, usiitumie. Siku hiyo mtu akanipa hela. Tena kilichonisikitisha, sikutarajia kwamba alikuwa na wazo. Nikachukua ile hela, nikamshukuru Mungu. Sikuombea hela, nilifanya nini? Nilishukuru. Kwa sababu sikudoubt juu ya hiyo hela kulingana na aina ya mtu aliyeniletea. Nilipoenda kulala, Mungu akaniambia, angalia kile kitu ile hela imekufanyia. Nikaona yule mtu amechukua kitu kikubwa sana kwangu kupitia ile sadaka. Na haikwisha muda, yule mtu akaenda juu ghafla. Bwana akaniambia, alikuja kwa hila kwako, lakini nagundua amekuja kwa hila wakati ameshachukua. Na mtu mmoja asiyejua chochote alikuwa Mungu amemwambia muombe Mathayo. Wala sio mtu yuko chini yangu, mtumishi wa Mungu tu. Mungu alimpa mzigo wa kuniombea. Aliponiombea akaletewa mpaka yule mtu. Mungu akamwambia huyu mtu ana kitu cha Mathayo na ndicho kinachompeleka, omba hicho kitu cha Mathayo kirudi. Akanipigia simu akaniambia nimeletewa mtumishi fulani, akamtaja jina. Akaniambia Mungu amenionyesha nikiwa mlimani wakati nikikuombea. Akaniletea picha ya mtumishi mmoja yuko hapo hapo Arusha. Alafu akaniambia omba kitu huyu alichochukua kwa Mathayo kirudi. Alikuwa akae mlimani siku 7, akakaa siku 10 akiatamia kile kitu. Na kama Mungu amesema kirudi, maana yake lakini kilitoka kwangu kwa njia ya sadaka. Na siku hiyo hiyo nalala usiku wake, Mungu akanionyesha kile kitu kilichoibiwa. Ukitaka kwenda mbali sana, jihadhari na kila zawadi. Makaburi ya watumishi wengi yamepita kwenye zawadi. Makaburi ya huduma za watumishi wengi yamepita kwenye zawadi. Bwana asifiwe. Mawakala wa Freemason, moja ya kitu wanachotumia kama silaha zao ni kutoa zawadi. Yeye apate shida kukupa kitu cha thamani kikubwa sana. Mtumishi wa Mungu mmoja akanipigia simu akaniambia, baba, kuna mtu akamtaja jina, ameniambia anataka kunipa gari. Alafu nilipokuwa nikiomba, Mungu akaniambia usiende. Akanipigia simu akaniambia, baba, kwa nini Mungu ameniambia nisiende? Nikamwambia huyu mtu amewapa watu magari, watu kadhaa, na kuna mahali wameenda pabaya. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri umepewa gari, kumbe umepewa kaburi la huduma yako. Heri nitembee kwa mguu, nitunze kilichoko ndani yangu. Hebu nipungie mkono kama naongea na mtu mmoja. Sasa hekima kama hizo saa nyingine unazipata kwa wale watu waliokutangulia. Nimekwambia nilienda kwa huyo masihi wa Bwana.
Akanisemesha juu ya hiyo hekima kwamba sio kila zawadi ukiwa mtumishi wa Mungu unatakiwa kuipokea. Bwana asifiwe. Bonnke, wangapi wanamfahamu Bonnke? Bonnke wakati akiwa Mungu amemtuma Afrika, alitokea mtu mmoja Ulaya kuifadhili huduma yake. Akamwambia, chochote utakachotaka kwa ajili ya huduma yako niko tayari kusupply. Ni tajiri. Bonnke alipolala, Mungu akamwambia usipokee chochote kwa yule mtu. Ukiona mtu amefika mwisho mwema, ameruka viunzi vingi. Kazi ya shetani ni kututegea mitego itakayotukwamisha kwenda kwenye viwango Mungu anavyotaka kutupeleka. Na shetani anajua viwango vyako na anajua kule mbele unaenda kuwa nani. Ataandaa vitu vya kukudestroy hapa. Tutembee kwa jicho la rohoni. Sikwambii usipokee zawadi, ila jihadhari na zawadi. Sio kila zawadi ni mbaya, lakini pia sio kila zawadi ni nzuri. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Haleluya. Naongea juu ya kujifunza. Tunajifunza kwa namna kuu mbili, kwa kusoma au kwa kuwatazama waliotutangulia. Namna ya tatu. Namna ya tatu. Kaa karibu na wenye hekima ili unyonye hekima zao. Kaa karibu na wenye hekima ili unyonye hekima zao. Nionyeshe rafiki yako wa karibu na mimi nitakuonyesha hatima ya huduma yako. Nimesemaje? Ni rahisi sana kufanana kwa karibu na mtu unayeambatana naye. Mtu wako wa karibu anaamua hatima ya tabia yako na hatima ya huduma yako. Karibu kwenye kitabu cha Methali. Mungu asifiwe, watumishi wa Bwana. Kuna mtu nimeongea naye. Methali 13:20.
Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 20.
Ndio.
Anasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Ndio. Asante sana. Enenda pamoja na wenye na utakuwa na nini? Kwa hiyo kuna hekima tunayoipata kwa kuambatana kwa karibu na wenye hiyo hekima. Mtu hufanana baada ya muda fulani na mtu aliye karibu naye. Ndio maana kuna mahali Biblia inasema usifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo, ikimaanisha kwamba kuna jinsi ilivyo sawa sawa. Moja ya kitu kilichofanya Waisraeli wakamkosea Mungu ni kwenda kwenye ngoma za wapagani. Baada tu ya kufika kule wakaanza kuzini. Na Biblia inasema walianguka kwa siku moja wakafa watu 24,000. Kilichofanya wafike hapo ni kujiambatanisha na watu. Walipojiambatanisha na watu hawakujua saa ngapi wamejiambatanisha na Baali Peori, Mungu wao. Naongea na mtu mmoja.
Tuko kwenye dunia, huwezi kujitenga na watu kabisa. Lakini kuna watu ukikaa nao, kaa nao kwa hekima ya Mungu. Nimeongea na mtu mmoja. Nimeongea na mtu mmoja. Unayeambatana naye sana, utafanana naye baada ya muda. Nimesemaje? Rafiki yako ni tabia yako. Nimesemaje? Yeah, rafiki yako ni tabia yako. Kwa hiyo soma tabia ya mtu kabla haujamsogeza karibu. Nimesemaje? Na ukiwa mtumishi wa Mungu, chagua marafiki kwa umakini mkubwa. Nimesemaje? Hata watumishi kwa watumishi, chagua watumishi marafiki kwa hekima kubwa. Kama unahitaji kuwa na hatima njema, angalia sana ni nani unamvuta kuwa karibu. Methali tena 22 mstari wa 24 na 25.
Methali 22 mstari wa 24. Biblia inasema, amwambiaye mtu mwovu wewe una haki, kabila za watu watamlaani.
22, 24 na 25.
22, 24 na 25.
Ndio.
Okay, samahani. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi.
Ndio.
Wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi.
Ndio.
Usije ukajifunza njia zake.
Ndio.
Na kujipatia nafsi yako mtego.
Mwambie mwenzako nafsi yako haijanasa mahali. Ngoja nikwambie kitu kingine cha muhimu sana. Hapa sasa unitegee sikio vizuri. Kitu kuzimu saa hii nafanya, wanateka mtumishi alafu anatumiwa kwenda kuteka wengine. Ukikaa na aliyetekwa ni mlango wa wewe kutekwa. Kuna mwanangu mmoja ilinipa shida sana mahali alipoelekea kwenye ulimwengu wake wa roho. Nikamuuliza Mungu, why? Kwa nini afikie hapa? Na ni kifaa, unajua kifaa. Hey. Kumbe aliletewa, alialika mtu kwenye madhabahu na amjui vizuri. Na kumwalika ile kuhubiri mara moja kuondoka, wakawa sasa ni watu wanaambatana mpaka kwenye maombi wanaenda pamoja. Bwana akaniambia mlango wa kutekwa kwake uliingilia hapa. Ndipo Bwana akaanza kunifundisha, akaniambia shetani anafanya mateka, alafu anawatumia waliokuwa mateka kwenda kukamata mateka. Ndipo akaniambia uwe makini sana unaambatana na nani. Na ndio maana mpaka unikute ninaambatana na mtumishi ni kazi sana. Mpaka nijiridhishe kwa Mungu ndio nifungue moyo wangu kwake. Mimi ninapenda kila mtu. Na Mungu anisaidie kuendelea kupenda kila mtu. Lakini kuwa rafiki ni hiari yangu. Kupenda ni lazima, urafiki sio lazima. Nimesemaje? Kukupenda wewe ni amri. Wewe kuwa rafiki yangu ni hiari yangu. Bwana asifiwe.
Watu wengi wameharibiwa na watu walio karibu na wao. Rafiki yangu mmoja, nikikwambia tulikuwa naye hapa, alienda akakaa na mtu ambaye ndoa yake imevunjika. Alikaa na huyo mtu miaka miwili, mwaka wa tatu amevunja ndoa na yeye. Na wote yeye na mke wake ni wanangu. Walikuwa wanangu, sio wanangu kwa sasa, maana wamejiondoa. Walikuwa wanangu. Tumeabudu nao hapa. Nikikwambia wale wa hapa watamuelewa. Lakini kwa usalama wake sikwambii. Lakini saa hii hayuko na mke. Mke wake yuko huko aliko. Sitataja aliko maana nikitaja utamfuatilia alafu utamjua ni nani. Nafikiria binti anaachwa akiwa mdogo, hajafikisha hata miaka 40. Na akishaolewa akiachika, haruhusiwi kuolewa tena. Binti wa miaka 30 na anakaaje mpaka uzee bila mume? Hiyo unaona huo mtihani? Na ndio kitu shetani anafanya ili kuwaingiza wengi kwenye uzinzi wa kuolewa au wa kuoa tena. Kwa sababu Biblia inasema amwachaye mkewe akaoa tena anazini, na atakayemuoa yule aliyeachwa anazini. Kuna zinaa ngapi saa hii makanisani? Kwa sababu wale wanaoacha hawawezi kustahimili mpaka mwisho, inabidi wakaoe. Na wale wanaoachwa na wenyewe bado ni wanadamu, wako kwenye mwili. Hichi kizazi tulichoko sasa, tuko kwenye kizazi kigumu kuliko vizazi vilivyopita. Inahitaji kutembea kwa hekima sana. Bwana asifiwe. Nimesema hivi, rafiki yako anaamua tabia yako, lakini anaamua na huduma yako. Enenda na wenye hekima, nawe utakuwa na nini? Na hekima. Usiende na mtu mwenye hasira nyingi wala mwenye ghadhabu, usije ukajifunza njia zake, ukaipatia nafsi yako mtego. Kwa hiyo shetani akitega mtego, atakusogezea mwenye huo mtego ili nafsi yako inase. Hebu kama umenielewa nipungie mkono. Sijakwambia chukia watu, penda watu. Kupenda ni amri, na chukiae ni muuaji. Ukichukia una mbingu. Ila nakwambia tembea kwa umakini kwenye kizazi tulichonacho sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Enenda na wenye hekima, na wewe utakuwa na nini? Yaani ukishaona hekima fulani iko mahali na unatamani Mungu akusaidie kupitia hiyo hekima, utaipata kwa namna mbili. Tafuta aidha vitabu vya huyo au fuatilia mafundisho yake au kaa karibu na yeye. Ni namna tatu. Bwana asifiwe. Namna nyingine, nenda pale Mungu atakapokuelekeza. Kuna hekima tunayoipata kwa kuwekewa mkono, lakini usiwekewe mkono na kila mtu, ni hatari sana. Moja ya kitu kinachoamua maisha ya mtu ni aina ya mkono aliowekewa.
Watu wamezoea sana kila saa kuweka kichwa. Yaani akiona tu mtu anaweka kichwa. Akiona mtu ana upako bila hata kuchunguza huo upako ni wa aina gani, anaweka kichwa. Utawekewa na visivyotakiwa kuwekewa. Usimpe mtu kichwa chako akiwekee mkono mpaka umejiridhisha moyoni katika Roho Mtakatifu juu ya usalama wa huo mkono. Sinaongea na mtu mmoja. Kuwekea mkono ni kuhamisha kilichoko ndani ya anayewekea mkono kwenda kwa anayewekewa mkono. Unaweza ukahamishiwa kitu kikawa ndio taabu ya huduma yako mpaka mwisho. Lakini kuna impartation inayompata mtu kwa kuwekewa mkono na mwenye hiyo neema. Hata Paulo anamwambia Timotheo, usiache kuitumia ile karama iliyo ndani yako ulioipokea kwa kuwekewa mkono wangu. Kama karama ilihama ikahamia kwa Timotheo kwa kuwekewa mkono, maana yake mtu anaweza akahamisha chochote kilichoko ndani yake kwa kukuwekea mkono. Kabla mtu hajakuwekea mkono, chunguza ana nini kwanza. Ila Bwana akikwambia akakuwekee, uwe na amani. Maana mpaka Mungu akuthibitishie kwamba akuwekee mkono, maana yake Mungu anajua usalama wako na usalama wa yule anayekuwekea mkono. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Unanielewa mwana wa Mungu? Tuko kwenye kizazi cha hatari kuliko vizazi vilivyotangulia jamani. Tunahitaji sana kuishi katika hekima na uongozi wa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 9.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34:9.
Ndio.
Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima,
Amejaa roho ya hekima.
maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake.
Asante sana. Joshua alikuwa amejaa roho ya hekima kwa ajili ya kuongoza jeshi la Bwana, kwa ajili ya kuongoza Israeli kuwaingiza Kanaani. Mungu hawezi kukupa kuongoza watu wake kabla hajakupa hekima ya kuwapeleka. Tulijifunza wakati tukianza kwamba Daudi aliongoza Israeli kwa busara ya mikono yake. Na nimekwambia kwenye kamusi busara ina neno kama hekima na hekima ina neno kama busara. Bwana asifiwe. Anasema Joshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa, sio anayo tu, anayo kwa kujaa roho ya nini? Ya hekima. Elewa, katika roho saba, moja ya roho iliyoko pale ni roho ya hekima. Haleluya. Kwa hiyo roho ya hekima inaweza ikaingia kwa mtu kwa kuwekewa mkono na mtu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza akawa anataka uwe na hekima yake, lakini namna ya kukupatia anaweza akakuruhusu uende ukaipokee pale atakapokuelekeza kwa yule ambaye ameweka neema juu yake ili afanye impartation kwa ajili yako. Nilikwambia, sijui kama nimekwambia, lakini nakumbuka kama niliongea. Oyedepo wakati akianza huduma, Mungu alimwambia hutafanya huduma kama wengine wanavyofanya, utafanya huduma yangu kwa namna tofauti. Na akamwambia nenda kwa Adeboye, Enoch Adeboye, yeye ndiye atakaye kuwekea mikono, nami nitakupa hekima yangu namna ya kupeleka huduma hii. Akaenda akawekewa mkono na yule baba. Ndio hekima anayotembelea duniani mpaka kesho. Kuna mtu mmoja nimeongea naye. Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu upokee hekima Kwa kuwekewa mkono na aliyemwandaa kupitisha hiyo hekima kwake. Ila narudia tena, jiweke kwenye tahadhari, usitoe kichwa chako kwa kila mtu. Siku moja kuna vitu vingine saa nyingine tunakutana navyo ili viwe darasa. Siku moja nilikutana na mtumishi mmoja. Sikujua kwa nini ilikuwa hivyo. Ni miaka mingi imepita. Miaka kama karibia 20, kama 19 iliyopita. Alitokea mtumishi mmoja. Nilipomtazama nikafurahi sana juu ya kitu alicho. Najua nikakubali aniwekee mkono. Mtu asiyejua chochote akaniambia hivi, nimeona, anamtaja yule mtu sasa, nimeona fulani amekupiga mkuki mara mbili kwenye utosi. Mimi nimewekewa mkono nipokee kitu. Kwenye ulimwengu wa roho ni mkuki wa utosi nimepigwa mara mbili. Na ngoja nikwambie kitu kilichonipata. Nilikuwa niandike vitabu fulani. Kuanzia hapo vile vitabu vyote vikafutika kichwani kwangu. Yaani nikapata uzito wa ajabu kwenye akili. Niliomba mpaka uwezo wa akili kuja kuandika vitabu urudi. Nimechelewa. Lakini niliwekewa mkono na sikuwa na shida na huyo mtumishi. Na sikujua kwamba kuna kitu kibaya kimenipata. Lakini nafikiri Mungu alitaka kunisaidia, akamuotesha ndoto mtu mwingine hajui chochote kuhusu kuwekewa mkono na huyo mtu. Kuanzia hapo simpi mtu kichwa changu. Yaani mpaka nimpelekee mtu kichwa. Ni usalama. Nina watu nimeshawahakiki kule kwa Mungu, au ndio wakiniwekea mkono ninakubali. Lakini aje tu mtu simjui, haijalishi akipuliza hivi mti unaanguka. Aniwekei mkono, aniwekei. Na maana mpaka saa hiyo sijui kilichoko nyuma yake ni Mungu au ni nani. Hebu sema amina kama unanielewa. Kuna mtu mmoja, watu sio wa taifa hili, lakini watu wa taifa hili wanamwamini sana. Na inawezekana wengine mpo hapo mnamwamini sana. Hakuna kitu kilichonishtua kama siku Mungu aliponifungua macho kumuona yule mtu na mahali alipo. Alafu watu wengi wameenda kwake, hata wengine washirika wa hapa, si wa taifa hili. Sitajaji watu majina, lakini sio wa taifa hili. Bwana asifiwe. Ulimwengu wake wa roho ni hatari kuliko hatari. Na alipojua nimemgundua, saa hii tunafaitiana na yeye. Kule rohoni tunapambana. Na kuna mwanangu mmoja alikuwa amekaa hapa, ameniomba ruhusa akaondoka. Akashirikishwa hiyo vita akiwa kwenye maombi. Akaniambia, baba, nimeona mtumishi fulani, akamtaja. Akaniambia nimeona vita kubwa inayotoka kwake kukufuatilia. Sasa mimi sinaelewa. Nilichomwambia tu, nimwambia mwanangu, kama Mungu amekufunulia niombee. Lakini watu Usiamini kabla hujahakikishiwa na ulimwengu wa mbingu. Haijalishi mtu akikohoa viwete anatembea. Tulijifunza jana kwamba Simoni mchawi aliwashangaza watu wa Samaria kwa ishara na maajabu aliyokuwa anayafanya mpaka Filipo alipofika, ndipo buluu na njano vilionekana, nyeusi na nyeupe vilijulikana. Lakini wote walikuwa nafikiri hii ni nyeupe. Nyeupe ilipofika wakagundua, kumbe ni nyeusi. Bwana asifiwe. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu nimeongea naye. Biblia inasema siku za mwisho watapotea mpaka yamkini walio, unajua wateule ni wale waliochaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili wawe watakatifu, watu wasio na hatia mbele za Bwana. Hao ndio wateule. Lakini Biblia inasema kwa tekniki za siku za mwisho na hao watapotea. Na kitakachowapoteza ni level ya utendaji wa kujificha kwa adui kupitia wafanyakazi wake atakao wainua. Biblia inasema siku za mwisho watu watajitenga na imani, wakifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Maanake shetani atafundisha kwa level ambayo wenye haki hawataweza kupambanua, na wataacha njia ya haki waende huko. Amani iwe kwenu. Si ni ili uje mkesha? Ili uje mkesha. Mungu asifiwe. Umeona hekima na umuhimu wake? Unaona ukipungukiwa na hekima mahali huduma inaelekea. Kwa hiyo huduma sio upako peke yake. Hakuna gari linalotembea na matairi na tairi moja. Na huduma ni gari. Ukubwa wa gari ni wingi wa matairi. Gari ndogo inatembea tairi nne. Lakini ikihama kutoka gari ndogo kwenda tu sasa Costa inaongeza matairi. Semi inaongeza matairi kulingana na ina urefu gani. Kwa kadri huduma inavyokuwa kubwa ndivyo inavyodai vitu vingi vya kuishikilia. Usitembelee mguu mmoja, utakwama. Imani nawapenda, Mungu awabariki. Tutakutana kwenye mkesha. Kwa sababu kesho tunaweza tusiwe na darasa, maana nitakuwa na kikao sasa na wale wachungaji wa huduma ya NAYOTH kwa ajili ya maelekezo. Bwana asifiwe. Maana baada ya kesho Jumapili.